Yes, bana, klabu ya Simba mnyama Simba Lunyas ni klabu tajiri zaidi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Sizungumzi hili kwa maneno, badala yake nazungumza kwa mujibu wa takwimu ambazo zimetoka rasmi siku ya hivi leo. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uwe wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo, si ndivyo eh? Utafiti mara zote upingwa kwa tafiti. Kama hujafanya tafiti basi una haki ya kupinga utafiti uliofanywa na kampuni ama mtu fulani, si ndivyo eh? Sasa klabu ya Simba imetajwa kuwa ndo klabu tajiri zaidi ukanda wa Afrika Mashariki na takwimu hizi zimefanywa na zimetangazwa rasmi siku ya hivi leo na TRT ambao unaweza kusema ni Transfer Market Official, wenyewe wakiweka wazi kuhusiana na thamani ya vilabu, na hii ni thamani ya soko kwa mwaka 2023. TRT wametaja Simba kama klabu tajiri zaidi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Naanza na vilabu vya chini kidogo huku kabla ya kuifikia klabu ya Simba, Yanga na Azam ambao wenyewe wanashika nafasi tatu za juu kabisa. Chini kabisa ni Gor Mahia wana utajiri wa euro 25,000. Sports Club Villa Kampala Uganda wana utajiri wa euro 50,000, wakati Singida Big Stars ipo kwenye listi ikiwa na utajiri wa euro 100,000, sawa na Tanzania Prisons iliyoko chini pia hapa. Namungo wenyewe wana utajiri wa euro 125,000, sawa na Kenya Polisi kutoka pale nchini Kenya. Lakini APR ya Kigali Rwanda ina utajiri wa euro 250,000. DC Motema Pembe ya Kongo ina utajiri wa kiasi cha euro 550,000. Saint Lupopo ina utajiri wa kiasi cha euro 700,000, wakati Vipers ina utajiri wa kiasi cha euro 825,000. Sasa vilabu vinne vya juu zaidi, klabu ya nne ni TP Mazembe ambayo ina euro milioni 1 laki tatu na hamsini, kwa maana euro milioni 1.35. Klabu ya TP Mazembe. Azam ni klabu ya tatu kwa utajiri zaidi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa mujibu wa tafiti ambayo imefanyika. Wenyewe wana utajiri wa kiasi cha euro milioni 1.60, ambayo kibongobongo Azam wana utajiri wa bilioni 4 milioni 415 kwa mujibu wa tafiti. Azam wana utajiri wa B4 milioni 415 na ushee, wakati Yanga iliyoko nafasi ya pili ukanda huu ina utajiri wa kiasi cha euro milioni 1.85, ambayo ni sawa kabisa na kiasi cha bilioni 5 za Kitanzania, bilioni 5 na milioni 100 na sehemu. Lakini Simba ambao ni kinara kwa mujibu wa tafiti, kwa maana Transfer Market, wenyewe wana utajiri wa euro milioni 3.25, ambayo ni sawa na Tanzania shillings bilioni 8 milioni 969. Simba wakishikilia usukani katika vilabu tajiri ukanda Afrika Mashariki na Kati. Utafiti huu unauonaje? Comment yako ika chini hapo ili tuweze kwenda sambamba. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.